Ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu nataka nitoe roho yangu iingie ndani yako. Usiogope chochote, wala usiogope awezaye kuua mwili, asiye na uwezo wa kuiharibu roho yako. Ogopa awezaye kuua roho yako na awezaye kuua mwili wako. Ukikaa mjini utakufa, ukienda kwa Filisti utakufa, kila mahali utakufa. Heri ufe kishujaa. Haleluya! Heri ufe kishujaa. Fika mahala hata kama haujakuwa na maneno ya kishujaa, roho yako ianze kubadilika, roho yako ianze kujiona mimi ni shujaa. Ninachojua, roho yako ikijijua ya kwamba ni shujaa, maneno yako yatabadilika, yatakiri ushujaa. Ndio maana unachojua wewe, tumejua hapa tunapigania kushona, tujue kushona, tujue kuwa na viwanda, tuwe na shule zetu. Hatuna, tunatafuta pa kukanyaga ili sauti yetu iweze kusikika. Tunatafuta pa kukanyaga ili dunia ijitiishe kwa Jehova. Tunatafuta pa kukanyaga ili mbingu ziweze kumiliki. Tunatafuta pa kukanyaga ili ufalme wa Mungu uwepo duniani kama huko mbinguni, uwepo duniani kama kule mbinguni. Hatutafuti hivyo vitu kwa sababu tuna haja navyo. Hapana, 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 hapana. Hatutafuti magari kwa sababu tuna haja nayo. Hatutafuti majoho kwa sababu tuna haja nayo. Hatufanyi biashara kwa sababu tuna haja na pesa. Tunafanya kwa sababu kuna mahala tunataka kukanyaga. Tunajua wenye pesa wapo, lakini ni wanyonge sana. Haleluya! Wenye pesa wapo, lakini wanyonge sana kwa wenye akili. Wazungu wanajua Waafrika ni matajiri. Waafrika wana akili, wanaziburuta na kuzungusha akili wanavyotaka, wanaweza kuzipa taarifa yoyote. Na Waafrika wakafika mahali wakasema ndio hivyo hivyo, tawili ndio mlivyosema, yeye ndio wenyewe. No, no, lazima ifike mahala akili yako ikiona ni upumbavu useme hilo hapana, hapana, hapana. Nataka kizaliwe kizazi ambacho mambo mabaya kikiona ni baya kitasema hapana, hata kama maaskofu wote watasema ndio, wachungaji wote watasema ndio, wengine wote watasema ndio. Mambo ambayo sio sawa, kizazi kitakachosema hapana, hili hapana. Unajua sura ikisema hapana, ikiwa imesukumwa na moyo, waovu ni waoga. Acha wewe, waovu ni waoga, waovu ni waoga. Tunajua wamesukumwa na Magufuli. Magufuli ni nini? Tanzania ni nini? Lakini kaisimamisha bahari isiendelee, kaisimamisha bahari Tanzania isiendelee, korona isiendelee, na kusudi lake nini? Nyuma ya ukiri wa Magufuli iko haki ya Mungu, uko uwezo wa Mungu, iko kusudi la Mungu, iko nguvu ya Mungu. Wako watu wa Jehova aliye hai, na Jehova atatawala, atakuwa tone la damu. Jehova atatawala. Nitainua mizeituni miwili, watu ambao hata kuvaa kwao kutakuwa kunaonyesha wana jambo jipya wanataka kulileta duniani. Hata kama kuna watu wamewahi kuvaa kama hivyo, wao watasema sisi tumepiga hesabu, tunajua Salvation Army walianzia wapi, waliishia wapi. Tunajua Siloam walianzia wapi, waliishia wapi. Tunajua akina Kakobe walianzia wapi, waliishia wapi. Katika eneo ambalo nilijua hautaendelea mbele, Maisha yako yote ya kumcha Mungu na kumhubiri Mungu yakitegemea msaada wa watu nao wachunga ama watu kutoka nje, hutoboi. Hautoboi. Hautoboi. Lazima ushushe bei, kwa sababu vizuri bado vinakuja, na walio na vizuri ni waovu na wenye njia nyingi chafu. Kwa sababu katika dunia hii tunayoishi, karibu asilimia 98, 99 Tanzania tunayoishi, kipande kikubwa cha kufanikiwa lazima useme uongo. Lazima ushiriki uongo, useme uongo, ama ushiriki moja ya dhambi ambazo ni kufuru zaidi kwa Mungu. Hii Tanzania ambayo tuna utu asilimia 40, asilimia 60 wamekamata wabunge na kinachoitwa serikali. Kula kwako wewe, kula na kufanikiwa, kipande kikubwa kiko mpaka utende dhambi. Kuna vitu nafahamu, kuna vitu vingine ambavyo sio dhambi, ni makosa kuzikosea sheria wakati hujamkosea Mungu. Ila kinachotakiwa kifanyike ni kuzirekebisha sheria zenyewe, sio kuendelea kuzikosea. Msipozirekebisha zi karibu na kumkosea Mungu. Siku moja Makopo anaenda kununua. Unajua mpaka TRA wenyewe ndio wanaofundisha tabia hiyo. Robert kaenda kuchukua kimashine, anasema huwezi kuandika kila kitu. Ukiandika kila kitu utaingiliwa, atakufilisi kila kitu. Kaandikage vichache vichache. Na kwa hiyo andike mitumba. Ile inayobaki pale ananunua nani? Wanakuja kununua wao. Aandike kila anayeuza, inayobaki pale wanakuja kununua wao. Yaani kuna vingine sio uongo, ni kwa sababu sheria zilitungwa kwa makusudi fulani ya kuwatengenezea ulaji watu fulani. Makofi kuna siku ameenda kununua kitambaa, wanamwambia atuandike bei kamili, anakiacha, anasema basi nimeacha biashara. Anasema ndugu, hakuna hapa hiki, wewe acha andike yeye. Ukikamatwa mahali kule utaambiwa kamuulizeni mwenyewe, risiti hapa. Mwacha andike ile hiyo risiti hiyo. Hiyo vitu vingine shikeni hivyo, shikeni tunavyoshughulikia, kwa sababu zingine sio dhambi kwa Mungu, ni makosa kwa serikali, lakini nayo inajua sio makosa, inajua sio makosa. Swala linalosumbua ni kwamba wasomi waoga kuamua. Ndio maana unaona Magufuli anahangaika. Mmoja tu ambaye ameamua kutumia Kiswahili kuandika hukumu, jaji aliandika, Magufuli kapumulia hapo hapo na kupandisha uwe jaji wa rufaa. Yaani unajua ni jambo linamtesa miaka mingi. Linamtesa miaka mingi. Sheria zote zinaandikwa kwa Kiingereza, lakini lugha ya taifa ni Kiswahili. Nenda kwenye sheria za hawa jamaa Kiingereza kukuchanga tu introduction of close. Kiingereza chenyewe wao wenyewe hawajui. Wanakatizana tu havieleweki. Wewe waone wanavyoongea na Mzambia kama anapita huko ni barabarani. Give me lesson. Lesson, speak Kiswahili, ongea na Kiswahili changanya. Give me lesson. What do you say? Lesson, lesson, license, lesson. Let, lesson, lesson. Yeah. Lesson. Permit, drive, permit, license, lesson. Permit, lesson, permit.
Give me.